Tuangalie vifungu ambavyo vinakataza ukahaba na ushoga. Tukiichukua hiyo kanuni ya adhabu, hiyo sura ya 16, twende kwenye kifungu cha 145. Kifungu hiki 145 kifungu kidogo cha kwanza kinasema mwanaume ambaye kwa kufahamu anaishi kwa kutegemea kipato au sehemu ya kipato chake anakipata kutokana na biashara ya ukahaba. Hiyo ni A. B ikasema kwenye sehemu yoyote ya umma anashawishi au kutongoza kwa nia ya uasherati, ametenda kosa, na endapo ni kosa la pili au zaidi, kwa kupatikana na hatia zinazofuatana chini ya kifungu hiki, mahakama inaweza kwa nyongeza ya adhabu itakazoona akamhukumu mtuhumiwa adhabu ya viboko. Sasa twende kwenye kifungu cha 146 cha kanuni ya adhabu. Inasema mwanamke ambaye akiwa anafahamu anaishi akiwa akitegemea kipato chake au sehemu ya kipato chake kutokana na ukahaba kwa ajili ya kuishi, ana mamlaka au anashawishi juu ya mwenendo wa kahaba kwa namna hiyo, ili kuonyesha kuwa anasaidia, anashawishi au kumlazimisha mwanamke huyo kufanya ukahaba, na mtu yeyote anatenda kosa. Kwa hiyo kifungu cha 146 cha kanuni ya adhabu kimeeleza mazingira fulani fulani ambayo yata indicate kwamba huyu mtu anategemea kipato cha ukahaba, yani anategemea ile pale ni biashara kujipatia kipato. Kwa hiyo kwa kifungu hiki cha 146 cha kanuni ya adhabu kinakataza na mtu yeyote ambaye ni mwanamke akifanya hivyo basi atambue kabisa kwamba anafanya kosa. Na kifungu 148 kimekataza pia mtu yeyote kumiliki dangulo. Kinasema mtu yeyote ambaye ametenga nyumba, chumba, vyumba au sehemu yeyote kwa nia ya ukahaba atambue anatenda kosa. Sasa tukipata muda mtaenda kusoma zaidi mpaka kifungu cha 149 pia kinakataza hayo mambo. Sasa twende kwenye upande wa ushoga. Kipo kifungu cha 154 katika hiyo hiyo kanuni ya adhabu. Kifungu cha 154 kina kifungu kidogo cha kwanza kina kipengele ABC, lakini nitasoma vipengele 154 kifungu kidogo cha kwanza kipengele A na C vinasema mtu yeyote ambaye anamuingilia mtu yeyote kinyume cha maumbile, hiyo ni A. C inasema anamruhusu mwanaume kumwingilia yeye mwanaume au mwanamke kinyume cha maumbile, atakuwa ametenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha na wakati mwingine kifungo kisichopungua miaka 30. Tukipata muda pia tukasome kifungu cha 155 mpaka 156, 157 pia vinakataza masuala ya ushoga. Sasa kuna kesi ambayo ilitokeaga nje. Katika hii kesi ilikuwa ni nini? Masuala ya magonjwa na uzinaa, lakini kuna kanuni ambayo ilisema hapa ambayo pia ni kanuni nzuri. Kwa hii kesi ni ya India, sio ya hapa kwetu, lakini pia zinatumiwa kama persuasive, kama kwa kuzisoma na kupata uelewa mzuri. Kuna kesi ya Vijaya dhidi ya Chairman na MD Singaran Cruises Limited ya mwaka 2001. Hukumu ilisema hivi.
Subjecting an individual to compulsory HIV testing was not unconstitutional, even though it infringes the individual's right to privacy. Because, sasa mimi nataka kukazia hapa kwenye because. Because the state has an obligation under constitution to take steps to improve public health. Nchi ina wajibu wa kuhakikisha raia wake wanakuwa na afya bora. Kwa hiyo ukiangalia mazingira waliokuwa wanafanya hawa watu, kwanza wanachangia kupata magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo kama mkuu wa wilaya akanini amua kwenda, ili pia ameenda kuwalinda kwa sababu yale mazingira ni hatarishi. Kwa hiyo nchi inao wajibu wa kulinda raia wake wote. Kwa hiyo inawatoa katika ile pale ni biashara mbaya, inawaleta katika sehemu nzuri. Sasa kuna kitu hapa kimoja. Kwa hiyo kitendo hicho ni kitendo kibaya sana. Mfano pia tunaweza tukaona hili jambo lilipigiwa kelele sana katika wakati iliyokuwa ikipitishwa bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kuna wabunge pia walilikemea waziwazi. Sasa basi, kwa kuwa wao ndio watunga sheria, sisi kama idara ya SMAUJATA kitengo cha sheria tunataka na tunaliomba bunge liweze kutuletea sheria, aidha iongezee makali hii penal code, hii kanuni ya adhabu, yani iseme kabisa na iseme vitu vifuatavyo ambavyo ndio tunaona vitiliwe mkazo sana katika sheria itakapokuja. Iseme kabisa, je, umalaya na ukahaba na ushoga ni nini? Je, ni muda gani mtu ataitwa malaya, kahaba au shoga? Je, ni usiku akiwa na nguo fupi au ni majira gani au akiwa amesimama maeneo gani? Kwa hiyo tunawaomba wabunge wetu watuletee hiyo sheria ije kabisa iseme. Alafu sifa za mtu kuwa kahaba au shoga ni zipi? Kwamba sheria iseme kabisa mtu yoyote akiwa amefanya 1 2 3 4 katika mazingira haya, huyu atakuwa ni kahaba ama atakuwa ni shoga. Je, malaya au shoga au kahaba ana muonekano upi? Kwa hiyo sheria iweze kusema hayo maswala ili kila mtu asije akasingizia, mimi mmenikamata bure, mimi nilikuwa ninatoka kazini labda. Hapana. Lakini sheria hii ambayo ikija sasa iweze kusema haya mambo. Tunajua sio kila anayevaa ni nguo fupi basi atakuwa anafanya hiyo biashara.